Ulimaliza kujengea madhe?
We're like 85% done. Yeah.
That is also from content creation.
Yeah.
Oh. Na ile kuhamahama?
It's also from content creation.
Jamaa mbona anahamanga mara 50?
Lakini content creation yako inalipa.
I'm a lady.
Well, is there something we need to know?
Yeah, tell us.
Nothing.
Yeah, so we can also be like,
When you are counting the people who God has blessed, count SHERYL GABRIELA in that list.
Hey, bwana. Bwana, watu si wajinga bwana.
Ngoja one Sheryl this time akienda church ya Kanya.
Oh my God, guys. Oh my God, I'm so sorry I'm emotional, but people are going through a lot out here. Like,
Lakini Sheryl akonako kasupu guys, si kabaya kusema ukweli, hata si nini, unamwache kujifanya. Kwani unakuwa unadhani Sheryl analipa rent ya mansion na nini? Ai, Sheryl hatukujudge. Ai, mnapenda kujifanya ni kama mfanyangi.
Kwani rada kila dem nasikia kinywero ya SHERYL GABRIELA ati ni safi. Oh, na ni safi, na ni safi. Kwani zenyu ni chafu? Mimi nashangaa kwani hey, oh, na ni safi. Kwani zenyu zinakaaje?
SHERYL GABRIELA should be arrested. Uchungu sana vitu naona kwenye mtandao, wazazi mzime simu. Wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta.
Nataka kupeana kinywero yake bure, apeane, wakuuza auze, adui ni umaskini. Mosiria kwanza inafaa pambane na hali yake because amekuwa akipop people's business every now and then. Kwa saa hii kenye inafaa fanye ni apambane tu na hali yake, pia angalie venye atatoka block. Sasa anaongea hivyo juu ametoka block, ako block yeye pia kama wengine.
Mosiria ako block na ameandikwa na governor.
Gavana gani utajuaje kama yeye Airtel yake pia imetumika?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Juu mmeona shipoto yangu mtashinda mkiniambia inakaa vizuri. Mafala wengine kama Kenyan Prince na Malcolm sasa washinde kucreate content na mimi ni
Guys, welcome back to our YouTube channel. So of course, kama kuna video yenye na trend manze, imeanza kutrend kuanzia juzi, ni hii mambo ya SHERYL GABRIELA. And of course manze, tumeona lazima pia tu react na hii story manze, kwa sababu it is trending left, right and center. Mosiria is talking about it, Malcolm is talking about it, everyone is talking about SHERYL GABRIELA and the kinywele. Ni noma guys, manze, ni noma. Ni noma. So apparently kuna video ya SHERYL GABRIELA manze, unajua kuna watu wenye like you never thought, hujawahi fikiria and you never think about it. Yes, just imagine SHERYL GABRIELA. Me by the way, unajua there's a time that SHERYL GABRIELA used to be my crush and like nilikuwa nimemcrush because she's always beautiful. Na hey, I never expected to ati kitu yake siku moja itakuja kutrend namna hii. Yay! I don't know what is happening to our female content creators na vitu kama hizi zina mess career zao sana sana sana. I don't know what, kwa sana sana ma TikTokers, what is happening with you? Kwa sababu it is not long. Tuli Anabenta pia video yake ilitrend tu juzi juzi tu hapa. Right now sasa ni SHERYL GABRIELA and the whole country is talking about it. Yani yeye na trend kuliko anything else that is happening in the country. So Kenyans wamereact hii story and of course unajua kama kawaida wa Kenya wanakuwaga ready to react on everything. So of course hii story imereactiwa sana and it's actually still trending up to now. So let's see some of the reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.
SHERYL GABRIELA, why? Why Sheryl? Waambia ma celebrities wenyu hapa wakiwadanganya wanaishi tu kwa TikTok.
Ah, we jua ni mwecheche machaji na manyonyo hizi. Sasa Mosiria ameenda Telegram nini nini Telegram akapatana na nini kinywero ya SHERYL GABRIELA manze. Akaja ngori. Jua naiangalia hivi anasema ai, kwani ni pink aje? Unaona? Akasema huyu kwela huyu lazima alale wapi nditni. Unaona? Lazima kwela ni amfunge. Sasa mimi nashangaa kwani siku hizi makanjo wanga wanafunga watu jo. Sasa Sheryl unaona amepost ni aje? Huu Morio amepigia Mama Sheryl tenje. Sasa unajua alikuwa hivi. Mama Sheryl ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Mtoto wako ameweka kinywero pale hivyo yenyewe na ni safi. Unaona? Huyu lazima tumshike. Unajua sasa Mama Sheryl anashangaa, rada jo. Kama ni safi na iko pale nje, shida iko wapi? Hapana, ni uchungu sana. Uchungu sana baba, uchungu sana aje. Unaona? Oh, madamu, unajua madamu anashangaa.
Kwani ni uchungu sana aje kama kinywero ni safi? Ndio mama akamuuliza, kama ingekuwa ni chafu ingekuwa ni aje? Unaona? Hapo unasema hapana, hawezi weka kinywero huko nje. Unaona? Sasa unajua sasa ni kama atapiga tena tenje sana. Juu unajua ni kama anadai Kwela arudi maeria. Alafu amtumie manjege. Sasa wewe niambie, umeenda pale hivyo nini, umeenda kuandika statement wewe Mosiria kwa polisi, eh? Nataka huyu msichana ashikwe, juu kinywero yake imeonekana. Unaona? Sasa polisi wanashangaa. Sasa kuna offense gani hiyo? Mwenye anafaa ashikwe ni mwenye alileak hizo vitu.
Fanya utaregret maisha yako yote. Kitu ambayo umefanya utaregret maisha yako yote. Na hii iende kwa wasichana wote wenye wataki kuchoka kama Sheryl. Wewe hutaki kuzungusha melon kwa bucket na bucket kwa jua. Wewe hutaki kuchukua tropical uende ukazungushe tao ukimbizane na kanjo. Unataka soft life, unataka kuishi nyumba ya 150,000. Wacha nikuambie. Sheryl, wewe ni mzazi. Uko na mtoto kijana kama mimi. Vitu ambazo umefanya TikTok, umefanya TikTok, umefanya social media. TikTok ama social media, never forget. Hizo vitu huyo mtoto wako hata kama ni mdogo atakuja kuona kitu ambayo ulikuwa unafanya.
Kwanza watakuwa wamekuanika, so many people wameanikwa and maisha yao inaendelea. Don't worry about kile watu watasema. Umerudi home? Uko Nairobi?
Kesho. Narudi kesho.
Yeah, so we usijali. Usijali. Reality ni watu wataongea na mwenye amefanya hivyo amefanya tu makosa kubwa sana. Mi naamka napatana na recording that umeanikwa. We usijali. Don't worry. Na watu wanakucheki.
Tunaweza cheza game?
Naosha, naosha.
Oh, sawa.
Nafanya cleaning, my dear.
Haya. Nakuja kesho though. Flight yangu ni kesho.
Mi nakuishia all the best, karibu home. Hiyo isikuangushe morali yako chini. Just keep your head high na kila kitu itakuwa.
Ngojeni pixels pixels. Hey, the rate munaingia Telegrams ni very alarming. Huu ni nani this time round ameamua kuunite Kenyans? Hey, kila mtu ana tap into the future. Kila mtu saizi ni alien. Na vile mnajifanyanga hapa ati oh morals morals, mnasahau Telegram huwa ina announce watu. Naona hapa uncle has joined. Hadi CEO naamuka na notifications nadhani ni ma email, kumbe ni nyinyi mna tap in, mnaingia Telegram. Kila mtu ana tap into the future. Wewe.
Lakini kama hata yenyewe hata Mosiria bana utoa wapi hizi vida? Yeye alionea wapi? Kani mtu mzuri. Hakuna kitu uma kama upate video ina trend, kila mtu ameona, mpaka Mosiria. Na wewe hujaona. Mwenye ako na hiyo vida jo, tuma hata wenye hatujaona tu. Yaani mpaka Mosiria ameona. Ah, ni mbaya.
Wetu Sheryl Gabriel, leo umetrend, umetrend kushinda president, umetrend kushinda Sifuna, umetrend kushinda kila mtu hii Kenya. And I know you've not realized it yet, but those guys are done with you. Wamemalizana na wewe. In the next 2 weeks, in the next 2 weeks, kuna vitu unaenda kuanza kupitia. Kila mtu atakuhurumia. Unfortunately, wamekuacha kama bado wewe ni mdogo sana. Hujagonga hata 28, si ndio? Wajua wenzako huwa wanaachwa huko ma 38, ma 40. Lakini sasa wewe wamekudrop mapema. Unaenda kupitia balaa kwa hii maisha. Najua bado uko kwa celebratory mood ama celebrity ama Prepare yourself for what is coming. Something is coming kwa maisha yako, my friend. Watu watakuhurumia. Yaani watu watakuwa na kuangalia hivyo wanasema ni yeye. Hao watu they are done with, washakutumia sasa it's time they are done with you. Kucapture attention ya the entire nation. Usifikiri ni rahisi. Wewe mambo yako pungulu.
Alafu kwa history ya Sheryl, as much as we are trying to justify her as Kenyans, guys, musisahau maneno ya Diamond. Twende.
Nenda mwambie marafiki, marafiki wabaya, tena wengi waongo.
Ai! Imagine kama ni wewe.
Imagine kama ni wewe, rafiki yako anaeka uchi wako online and they laugh about it like it's something normal.
It's very true. Friends sometimes mazee mnakuwa nakuwaga messy mazee. Just imagine labda tu uonesha mtu kitu kama hiyo, then one day mnakosana, anakufanya unakuwa viral. Now the problem inakuwaga ni when you are a content creators, vitu kama hizi zina destroying career yako sana sana. Cause me personally, I've never seen mtu mwenye video yake ilitrend na career yake ikaendelea tu kuwa venye ilikuwa. Kwanza na sana ladies manze, video career zao zinaishiaga tu hapo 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 hapo, kwa sababu it's very hard for you to get adverts, it's very hard for you to get sijui yani vitu like hizo ma advertisement mingi, fans, sometimes you even lose fans, and you have seen it even with the wife of Ba Georgina Njenga. When it happened, the career fell down and it was doing very well, especially pale kwa YouTube. So it is very messy when things like this trend, na mtu mwenye ana expose video kama hizi manze anakuharibia career. So what I can tell you, wewe kama wewe ni mrembo manze, whether what in whatever you are doing manze, make sure don't ever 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 record your videos ukiwa uchi. Never. This huku si America, huku this is African. Africans are always crazy about seeing people's nakedness. So make sure manze, place yenye uko, never ever expose yourself because it's very dangerous. Siku moja tu itatokelezea. Otherwise, tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe. Don't forget like, don't forget to support.